Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha wanamume waweze kuwahudumia wake zao sawa na uwezo wao na wepesi ambao wanaofanyeje, wanaoupata. Ndio Allah anasema liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati, bimaana kila mtu atoe huduma sawa na uwezo wake ambao aliyompa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, yule ambaye atakuwa iko na riski kidogo, atakuwa iko na unyonge kwenye riski yake, basi atoe katika vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyofanyeje, alivyompa, bimaana sawa na riski yake. Kisha Allah akasema la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah subhanahu wa ta'ala haikalifishi nafsi isipokuwa kile ambacho alichoipa. Maana Allah hamkalifishi mtu kufanya kitu ambacho kipo nje ya uwezo wake. Kisha Allah akasema sayajalu Allahu ba'da usrin yusra, Allah subhanahu wa ta'ala atajalia baada ya uzito, atajalia wepesi. Bimaana unapokuwa unatoa, unafanya jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala sawa na uwezo wako ambao Allah amekupa, basi Allah subhanahu wa ta'ala atajalia nini? Atajalia wepesi. Na izingatiwe lile neno ambalo wenye tulisema, ndugu zangu Waislamu, ya kuwa mtu atatoa sawa na nini? Atatoa sawa na uwezo wake, kama alivyosema al-Imamu Saadi katika tafsiri yake, alisema ya kuwa liyunfiqil ghaniyu min ghinahu, yule ambaye ni tajiri atoe katika utajiri wake, maana atoe sawa na utajiri aliyokuwa nao. Fala yunfiqu nafaqata alfuqara, ya kwamba mtu ambaye ni tajiri asitoi huduma sawa na yule ambaye ni fakiri au ni maskini asiyekuwa na kitu. Bimaana wewe mwanamume, mume kumhudumia mke wake sawa, atamhudumia mke wake sawa na uwezo aliokuwa nao. Bimaana ukiwa uko tajiri utatoa matumizi ya kitajiri sawa na uwezo ambao Allah alikupa. Usiwe uko na uwezo ukataka utoe huduma sawa na wale watu wa chini ambao wenye hawana uwezo. Hapana, toa huduma sawa na uwezo ambao Allah amefanyeje, amekupa. Na wala yukallafu alfaqiru mithla ma yukallafu alghaniyu, bimaana fakiri, mtu ambaye asiyekuwa na kitu, hakalifishwi kutoa huduma mfano wa yale ambayo anakalifishwa kutoa nani? Yule ambaye ni tajiri, yuko na uwezo. Sawa. Kwa hiyo kila mtu atakalifishwa sawa na uwezo ambao Allah subhanahu wa ta'ala amempa, na hili inabidi watu walizingatie. Ukitazama leo kuna baadhi ya watu ambao wanataka kupimanisha, anataka kupimanisha huduma yake kwa mke wake na huduma za watu wengine. Mke kama anahitaji kitu fulani nyumbani ambacho kinahitajika.